BMG pamoja daima.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amekemea mfumo mbovu wa usimamizi wa dawa katika wilaya ya Ukerewe na kumwagiza mganga mkuu wa wilaya hiyo kuweka usimamizi mzuri ili kuondoa malalamiko ya ukosefu wa dawa kutoka kwa wananchi. Mongella ameyasema hayo akiwa katika kisiwa cha Kweru Kubwa, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake kutembelea visiwa vidogo zaidi ya 30 vilivyopo wilayani Ukerewe ili kuhamasisha shughuli za maendeleo, kusikiliza na kuzitafutia ufumbuzi kero za wananchi.
Nimepita pale zahanati, kuna mambo hayajanifurahisha. Nimemwambia mganga mkuu wa wilaya, nimemwambia mganga mkuu wa mkoa waparekebishe pale. Uongo ule wa dawa sitaki kuusikia. Dawa zipo za kutosha. Waache wizi. Waache wizi. Mheshimiwa Rais Magufuli anavyohangaika, fedha wanazotoa, hatutendi haki, hatumtendei haki Rais Magufuli. Hiyo hatuwezi kubali. Mimi kaniteua nije kumwakilisha, siwezi kukubali hili niloliona hapa. Dokta, tafadhali wiki hii katafuteni hela, leteni dawa. Na mimi nitatuma watu wangu, na uwafundishe watu wako jinsi ya kusimamia dawa. Ule wizi waliokuwa wanatufanyia zamani, sasa hivi watu tumekuwa wajanja. Kuibiwa ibiwa kiujinga ujinga hivi hatuwezi kukubali.
Katika hatua nyingine, Mongella pia ameagiza hadi kufikia Machi mosi mwaka huu 2020 watoto wote wenye umri wa kuanza masomo ya awali wawe wameandikishwa shule, huku wanafunzi waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza wawe pia wameripoti shuleni.
Na ikifika tarehe 1 mwezi wa 3 tunaanza msako. Wakuu wa wilaya wote nimeshawaelekeza na wakurugenzi, watendaji wa vijiji na wakata, watembee nyumba kwa nyumba kuhakikisha kila mtoto anayetakiwa kwenda shule ameenda shule. Katika hilo tutasukumana tu. Hatuwezi kukubali utuzalie watoto wakuja kuishia kuwa wajinga. Watoto hawa ni viumbe vya Mungu, havina dhambi yoyote. We mzazi, tekeleza wajibu wako.
Februari 11 mwaka huu 2020, Mongella ametembelea jumla ya visiwa vinane wilayani Ukerewe ambavyo ni Sizu, Kweru Kubwa, Kweru Mtoni, Bushengere, Buruza, Kulazu, Liegoba pamoja na Irugwa, na kuhimiza wananchi kujiepusha na uvuvi haramu huku wakichangia shughuli za maendeleo.
Sasa ukiangalia wahudumu wetu walioko hapa wote ni wa kiume, tunamhitaji angalau hata nesi wa kike.
Sisi wakazi wa hapa tunavyoona sana, tuchanganyikane, watuchanganyie wanaume na wa kike, na maana wasiwepo wanaume tu.
Mama huyu ni mkazi wa kisiwa cha Buruza ambaye ana mtoto aliyezaliwa na ulemavu wa macho. Anasema juhudi za matibabu zimeshindikana katika hospitali mbalimbali ikiwemo Bugando na KCMC. Hivyo ombi lake ni kwa serikali kumsaidia mtoto wake asome katika shule maalum pindi umri wa kwenda shule utakapowadia.
Anatembea kwa kupapasa, wakati mwingine ukitoka kidogo unaweza ukamkuta hata ameelekea sehemu pabaya.
Afisa elimu wa halmashauri yuko wapi? Afisa elimu, chukua huyo mtoto ana miaka mingapi sasa?
Ana mwaka mmoja na miezi 5.
Fuatilieni. Akifika miaka 4, si ndio shule ya awali? Ili tujue tunampeleka wapi. Na huyu mtoto haya ni macho, hayana uambukizi. Ndio maana nimeuliza kale kadudu asubuhi kanasimama, ataoa mke atazalisha watoto wazima tu wenye macho kuliko mimi. Kwa hiyo huyu ni kumlinda, kumweka awe salama. Basi serikali ya Magufuli kwanza, huyu anasoma bure mpaka chuo kikuu.
Akiwa katika kisiwa cha Irugwa, Mongella akakumbana na ombi la kivuko ili kuondoa adha ya usafiri kwa wakazi wa kisiwa hicho.
Namfahamu bosi wangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ukimwambia shida za watu anafanya maamuzi hapo hapo. Ukimpelekea shida zako na ubabaishaji atakuvuruga hapo hapo. Katika hili mimi najua atalikubali tu, na mimi nawaahidi tutalifikisha, na mimi najua Mungu atusimamie, tutafanikiwa.
Asante kwa kuitazama BMG TV. Kama bado hujaungana nasi, bonyeza alama ya subscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Mimi ni George Binagi, JB Pazo.